Ni mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya Mbembati and Son Company Limited. Kampuni yetu inajishughulisha na ununuzi wa parachichi. Tuna zaidi ya miaka sasa hivi 3 tunafanya hii biashara. Juzi tulikuwa kuna mkutano wa wadau wa parachichi Rungwe, na kulitokea changamoto au kulitokea malalamiko ya baadhi ya wadau wa parachichi kuidai kampuni. Kwanza nikiri ni kweli kampuni ilikuwa inadaiwa na wakulima Rungwe. Lakini kwa nini tulidaiwa? Ndio nataka nijibu hili kwa sababu wadau wetu wengi ambao tunafanya nao kazi, sababu kampuni imeingia mikataba na makampuni mengi ambao tunafanya nao kazi kutoka Kenya na sehemu zinginezo. Wengi baada ya kuona taarifa zenu za vyombo vya habari, kuona mkurugenzi wa kampuni ya Mbembati labda anadaiwa na wakulima, wataka kujua sababu ni nini. Je, tuna tatizo la kutokuwa waaminifu au shida ni nini? Sasa nataka nielezee kwa nini tulipata tatizo la kuwa na madeni kwa wakulima. Mwaka jana mwezi wa 3 tulinunua parachichi, tulikuwa na oda ya parachichi ya kwenda India. Kwa hiyo tulinunua kama tani 40 hivi. Na sisi matunda tunaoshea kwenye pack house ya Wintech Makambako. Taratibu za matunda kuoshwa zinaingizwa kwenye maji au kwenye mtambo wa kuoshea, zinapita kwenye blashi ili kutoa uchafu wote ili kabla ya kupaki kwenye boksi. Matunda haya tulivyochukua kabla ya kufanya packing, baada ya kuoshwa tu, yalitokeza black spot, yani madoa meusi kwenye matunda. Matunda yakitokeza kwenye parachichi madoa meusi ni dalili ya matunda hayo kuugua magonjwa ya fangasi. Kwa karibu mzigo wote ulikuwa na shida ya magonjwa ya fangasi. Kwa hiyo tulifanyaje? Sababu ilikuwa kwanza lazima mteja wetu tumwahishie matunda mengine ili awahi oda yake ambayo amefanya booking ya container la meli. Kwa hiyo tulirudi tena, tulikuwa tena gari nyingine kurudisha mzigo wote pale Rungwe. Rungwe tulifika sehemu ya pale Kivanga, tuliwaita madalali wetu wote ambao tunafanya nao kazi. Kwa nini tuliita madalali na kwa nini tulirudisha matunda? Sababu kurudisha matunda ilikuwa kwanza madalali ambao tunafanya nao kazi wajue maeneo waliochukua matunda yale kuna tatizo la fangasi, kwamba tukiwa na kazi nyingine wasiende kuchukua matunda maeneo yale. Lakini kwa nini tutumie madalali? Tutumie madalali kwa sababu kama kampuni tulikuwa na maelekezo kutoka serikalini kwamba lazima kila kampuni iwe na kitabu cha kutoa risiti kwa kila mkulima. Kwa kila mkulima aliyepewa matunda, aliyenunua, tulimuuzia matunda, tulimpa risiti ya kampuni. Kwa hiyo dalali yeye tunamlipa commission. Kwa bei tunampa bei elekezi ile ile ambayo serikali imependekeza, lakini dalali tunampa commission ambayo tumepatana nayo. Kwa ndio maana hatuoni tabu kutumia madalali kwenye biashara matunda, kwa sababu tuna vitabu vya risiti ambavyo kila mkulima lazima apewe kitabu cha risiti na aandike bei ambayo bei serikali imependekeza. Kwa hiyo tulirudisha ili madalali wajue maeneo waliochuma matunda ya matatizo, lakini pia tulirudisha ili maafisa kilimo tuwaonyeshe changamoto tuliyoipata na wajue maeneo hayo ili kuweza kuwasaidia wakulima wakawaelimishe juu ya tatizo ambalo lipo. Kwa hiyo tunashukuru sana maafisa kilimo wa Rungwe, walitupa kweli ushirikiano mzuri, waliona matunda. Lakini baada ya hapo tulikaa kikao sisi kama kampuni na wale madalali kuonekana ile changamoto tunaitatuaje. Kwa hiyo tukaomba kwa afisa kilimo, tunaomba kwamba kipaumbele cha kwanza kama kampuni tuingie hasara, tununue matunda mengine, tumtoe kwanza mteja, mzigo uende India. Lengo kutunza heshima kampuni na brand ya kampuni. Lakini jambo la pili, tuelekeze nguvu kuwalipa wakulima. Kwa hiyo tunashukuru ofisi ya kilimo ilitusaidia kwenye hilo, kwenye ombi letu hilo. Kwa hiyo tulianza kuwalipa wakulima kwa installment. Wakulima hao tulianza kuwalipa mpaka jumla deni letu ilikuwa ni milioni 57, ndio ilikuwa jumla deni letu kwa yule mzigo. Kwa hiyo wakulima mpaka mwezi wa 6 tulikuwa tumeshalipa milioni 43. Kwa hiyo ilibaki milioni kama 14 ya kulipa madalali. Kwa hiyo nitaka niweke sawa hilo, waliokuwa wamelipwa wakulima wote washalipwa, waliobaki ni wale madalali ambao tumeshafanya nao kazi kwa muda mrefu, ambao hizi hela ilikuwa ni commission zao, lakini pia wengine tumia mtaji yao pia, ilikuwa ni sehemu ya fedha yao pia, ambayo ilikuwa ni haki yao, sisi tuwape kwa wakati. Kwa hiyo tulipeleka maombi kwenye wizara, kwenye ofisi ya kilimo Rungwe kuwaomba kwamba madalali wetu wamalizie kuwalipa mwezi wa 7. Na madalali tulikaa nao tukawaambia, tukakubaliana. Kwa mwezi wa 7, kwa vile msimu ulishaisha wa kununua parachichi, tulichokifanya tulikaa kikao cha bodi ya kampuni, tukaazimia tukope mkopo CRDB ili tuweze kukilia madeni yetu yote. Kwa tarehe 15 mwezi wa 7 tulikaa kikao, tukaandikia barua benki ya CRDB Njombe ya kuomba mkopo.
Tukiwa kwenye process ya kupewa mkopo, kwa bahati mbaya mkurugenzi mwenzetu kwenye kampuni aliyekuwa anaitwa Godfrey Rudiko Ndambo alivamiwa na majambazi na akauawa. Kwa hiyo mchakato wa mkopo ukabidi usimame, kwa sababu kwa sheria za kampuni hauwezi kuchukua mkopo ukiwa mkurugenzi mmoja hayupo na hakuna sahihi yake. Kwa hiyo mkopo ulisitishwa, wakatuomba benki kwamba tubadilishe shareholder mwingine au mkurugenzi mwingine, ndipo tuchukue tena mkopo. Kwa hiyo tuliwapa taarifa tena ofisi ya kilimo Rungwe kwamba tumepata changamoto, mkurugenzi mwenzetu mmoja amekufa, kwa hiyo deni letu kumalizia litasogea mbele. Kwa hiyo afisa kilimo wakati ule aliyekuwepo alituelewa, akatubalia, sababu tumuonyesha udhibitisho wa ile mtu alivyouawa na kwa ile habari naye pia alikuwa ameisikia. Kwa hiyo baada ya pale tukasubiri mpaka siku 90, tukapata barua ya mirathi kutoka kwenye familia, tukapata na cheti cha kifo, tukasubmit BRELA. BRELA akatujibu, tukatuma, wakatuambia tutume tax clearance ya kuonyesha tumeziuza zile share kwa mkurugenzi mwingine. Kwa hiyo tukatuma TRA Njombe ili tupate tax clearance ya kutuma BRELA ili tupate nafasi ya kubadilisha mkurugenzi mwingine tuliyomchagua, ambao ndio zoezi ambalo mpaka sasa linaendelea. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kuwacheleweshea malipo hawa ndugu zetu ambao ni madalali, ambao tunawapongeza sana sababu tumefanya nao kazi kwa uaminifu mkubwa. Sisi kwa mwaka jana, kwa msimu wa mwaka jana tumenunua karibu tani 400,000 na kidogo ya parachichi Rungwe. Na leo tusaidia kupata mzigo wote wa tani 400,000 ni hawa madalali. Kwa hiyo yale malalamiko yao siwezi kusema ilikuwa, lakini walikuwa ni haki yao kudai, lakini sisi kwa upande wa kampuni tatizo ilikuwa kikwazo kupata fedha kwa sababu mkurugenzi mmoja amekufa. Kwa hiyo nitaka niweke wazi hilo, wateja wetu wote, makampuni yote ambayo tumeingia nao mikataba wasipate hofu. Tatizo lililotokea ilikuwa ni hilo, na ilikuwa tatizo ambalo lipo nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo hakuna changamoto nyingine kwamba tulikosa uaminifu kwa wakulima, na pia wakulima tule wa Rungwe tumefanya kazi nao na wakulima wa Rungwe wanatufahamu. Tumefanya kazi kwa muda mrefu na wao, tumenunua matunda kwao kwa mara nyingi. Changamoto haijawahi kutokea. Lakini changamoto ilitokea hiyo kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo tuombe Wizara ya Kilimo itusaidie angalau basi kutibu magonjwa haya ili wanunuzi wa parachichi wasipate hasara, kwa sababu mkulima tunamlipa hela yake, lakini hasara zote hizi zinaenda kwa mnunuzi. Na sisi kama wanunuzi hatuwezi kumwambia mkulima bwana, matunda yako yana magonjwa hatuwezi kulipa, hauwezi, sababu tunaona wewe ni tapeli. Lakini huwa tunafikisha taarifa zile kwenye ofisi ya kilimo ya eneo husika. Kwa hiyo ni waombe radhi wakulima wote wa Rungwe ambao walikwazika na kampuni hii kwa kuchelewesha malipo yao, tuwaombe radhi madalali, lakini sababu maalum iliyofanya tucheleweshe ilikuwa ni hiyo. Lakini pia nimpongeze afisa mkuu wa mkoa wa Mbeya, japo hakupata nafasi ya kutusikiliza, lakini tatizo nimfahamishe wazi, tatizo ambalo tulipata sisi ni hilo ambalo matunda tulibidi tuingie hasara mara mbili. Yaani ule mzigo peke yake tumelipa karibu milioni 80. Yaani kwanza mzigo tuliudampo wote ambao tulinunua, ibidi tuutupe. Lakini ikabidi tununue mzigo mwingine mpya ili tusiharibu brand ya kampuni yetu kwa mteja wa nje na tumcheleweshe akapigwa penalty kwenye container. Lakini pili ibidi tuwalipe wakulima. Kwa hiyo tunaomba wakulima tuelewe, serikali tuelewe kwamba changamoto hii inasababishwa na matunda kuwa magonjwa. Na magonjwa, changamoto kubwa ya magonjwa ya matunda likiwa kwenye mti huwezi kuligusa. Sababu mtu akauliza kama tuna magonjwa kwa nini mliyachuma? Parachichi ilivyo ikiwa kwenye mti linapewa kinga zote, halionyeshi magonjwa kama magonjwa ya fungus. Ni mpaka pale utakapolichuma baada ya kukaa masaa 5 mpaka 6 au baada ya kwenda kuosha ndipo linaonyesha magonjwa yake niliyokuwa nao. Kwa hiyo hicho ndicho tupata. Kwa madalali hawakuwa na kosa, walichuma mzigo sahihi kwa saizi sawa kabisa, lakini changamoto ilikuwa nje ya uwezo wetu. Mzigo ambao uliharibikiwa na sisi kwa kama tani 30 ambao ulikuwa na thamani, yani pamoja na gharama zote, pamoja kuwalipa wale ambao watenda kazi, ilikuwa ndio na thamani hiyo ya shilingi milioni 57.
Kibiashara imekuathiri kwa namna gani, hasa kupitia hiki kilichokukuta? Pengine pia umezungumza kwamba taarifa ambazo sio sahihi zimesababisha kufikia hatua hii. Ni namna gani unaweza ukaliweka vizuri kuiomba rai hasa viongozi ambao watasimamia shughuli hizi?
Mimi niombe sana hasa viongozi wetu, kwa sababu sisi kwa asilimia kubwa kama wanunuzi tunafanya kazi kwa asilimia kubwa na maafisa kilimo. Taarifa zetu zote zile za manunuzi, za kila kitu tunawapatia afisa kilimo. Sasa tuwaombe maafisa kilimo, tunawashukuru sana kwa kazi yao wanayofanya. Lakini pia inapotokea kampuni imepata changamoto wanatupa ushirikiano. Lakini tunaomba ushirikiano ule wanaotupatia sisi pia wawaeleze na wakubwa juu. Yaani wakiwaeleza uhalisia kilichotokea na wakubwa wetu juu kama mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wakiwaambia ukweli kilichotokea, kwa sababu waliona, ingetupunguzia sisi pressure. Yaani hatukatai kulipa sababu mkulima lazima alipwe. Sababu mkulima ndio nguzo yetu, ndio msosi ya biashara. Kama mkulima hayupo, biashara haipo. Kwa hiyo tunawapongeza sana mkulima kwa kazi nzuri anayoifanya. Lakini na mkulima pia kwa hawezi kujua magonjwa. Yaani mkulima kujua tunda la magonjwa kwenda ikawa vigumu sababu hana ujuzi huo.
Lakini huenda pia hata afisa kilimo akawa hana ujuzi wa kujua magonjwa. Lakini tuiombe mamlaka ya chakula, ya afya ya mimea na chakula, TPHPA, itusaidie, sababu wao wana maabara, itusaidie kuzunguka mashambani na kujua maeneo ya magonjwa, na kama waziri wetu wa kilimo Bashe alivyotuahidi kutupa ruzuku ya pembejeo ya viuatilifu kama wanavyofanya kwenye korosho wanapopa salfa, wafanye hivyo na kwenye parachichi. Sababu parachichi ndio fedha za kigeni, lakini pia imetusaidia kuwa na wengi kupata ajira humu. Kwa tunda likiwa bora shambani kwa mkulima, mnunuzi atapata hasara mnunuzi. Lakini tunda likiwa na machangamoto, hasara zote anazibeba mnunuzi. Kwa serikali ijue hilo, utuombe tusaidie kwenye upande huo. Impe elimu mkulima, atunze parachichi ikiwa bora. Ikiwa bora itasaidia kuanzia kwa mnunuzi, kwa msafirishaji ambaye anapeleka nje na mpaka kwa mlaji nje.
Siara au Mrs. Rafaeli Mwamfise, lakini maarufu kwa jina la kampuni ya Mbembati nilivyofanya kazi Mama Esther. Ndio.
Ehe.
Lakini tunashukuru Mbembati, tumefanya naye kazi kwa muda mrefu vizuri kabisa, kiroho safi, na kila akipata changamoto alikuwa akosi kutushirikisha, tuita kwenye vikao, nimepata changamoto moja mbili tatu, hasara hivi, lakini tulikuwa tunaenda naye vizuri kabisa. Bahati mbaya mwishoni tu kulitokea tena changamoto, aliposafirisha mzigo kwenda mbali, huku alivyoenda mzigo tena ukaharibika kwa ajili ya kuchelewa mzigo kufika. Kwa hiyo napo alitushirikisha. Basi sisi tulimuelewa, tukaendelea kusubiria, lakini akawa anaendelea, hakukaa kimya. Akipata anampunguzia mkulima mmoja mmoja, anapunguza anapunguza. Kwa mfano kama mimi nilikuwa nadai 1,880,000, lakini aliweza kupunguza akiwa mbali mpaka ikawa imebaki 519,800. Kwa mimi nashukuru mpaka juhudi ilivyofika hiyo, baadaye ikashuka mpaka 452,000. Lakini jana kufatana na hali iliyojitokeza ameweza kunimalizia hela yangu 452,000 kamili.
Naitwa Christopher Ndendekisye, ni mkurugenzi wa chuo cha True Road Safirisha. Sisi tuna kozi sita. Ya kwanza fashion designing, ya pili cosmetology ambayo ina maeneo mawili hair dressing lakini pia na beauty. Ya tatu hotel management. Ya nne tunafundisha upande wa magari kuendesha, na haya ni magari makubwa, malori na gari za abiria. Ya tano ni kozi ya ujenzi wa vitu mbalimbali, kwa hiyo tunaita construction and crafts. Ya sita ni mambo ya biashara kwa maana business studies. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam, karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Hosteli ni bure kabisa kwa wale ambao wanatoka mbali. Asanteni.